Haya,
Kama setup wanataka kuitengeneza. Ameshtuka Yanga.
anapiga kule, chuma ya pili wanapata timu ya Fire Group, sio mwingine ni yule yule
Unajiuliza lipi dhumuni la kuweka ukuta kwenye maeneo yale, kwa sababu kuna namna kama mpira umewagawa, golikipa haelewi nini kimetokea, na ni uzembe kwa watu ambao walikuwa wameweka ukuta. Lengo la kuweka ukuta ni kujaribu kulinda posti moja wakati golikipa akilinda posti nyingine. Ukuta ukikaa upande wa kushoto, golikipa atalinda upande wa kulia.
Adolfo Hamis amefunga goli lake la pili katika mchezo huu. Christina Mlai anasema Woiso ni ukoo kutokea Rombo huko Kilimanjaro. Haya, jaribu kucheza kule, wanapata goli la tatu, wanapata goli la tatu. Na nilisema hapo kuhusiana na mshambuliaji huyu ambaye anajulikana kwa jina la Rizwan Lizi, hajaonekana sana, lakini ni kamba yake ya tatu katika michuano hii. Ushindi wa kwanza goli 6-1, alifunga mabao mawili.
Na ukiona jezi nambari 10 ni jezi nambari 7, namna ambavyo anahamasisha wenzie, anaambia kasi iongezeke, kasi iongezeke. Ni kama amenotice Woiso kuna namna nishati ipo chini na utayari wao wa kupambana ni kama umepungua. Goli zuri, goli la tatu.
Yes.
Ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi zaidi, na mchezo unavyozidi kwenda mbele wameucontrol mchezo, wanapasiana taratibu, wanaangalia wapi wanatakiwa kushambulia na muda gani wanatakiwa kucheza, muda gani wanatakiwa kupress. Kwa kila ambacho anakifanya unaona wanauelewa mzuri na wanafanya kwa utulivu wa hali ya juu.
Bana Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Anaingia Diego, anacheza nyingine kule. What a goal.
Faeni wameendelea pale ambapo waliishia ndani ya kipindi cha kwanza. Goli la kwanza linaandikwa dakika za mapema kabisa kwenye kipindi cha pili, huku jumla ikiwa ni magoli 4 kwenye mchezo kwa upande wa Faeni. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda kwenye hili goli Kiza ni utulivu na namna ambavyo hawa Faeni wanatengeneza nafasi zao. Pasi zinapita ndani, kitu ambacho wachezaji wengi wanaogopa ni kupitisha mipira ndani. Na aina hii ya utengenezaji wa nafasi tunasema ni diagonal principle. Pasi za pembe, pasi inakuja kwa mlinzi, inaenda kwa kiungo, kiungo anatoa pasi kwenda kwa winga, winga anamwekea mshambuliaji, then mpira unawekwa kwenye wavu.
Ni kama alisema allow me to reintroduce myself. Sio mwingine huyu ni Ramadhan Lizi. Nikiwa nasema hivyo, Ridwan Lizi amefunga magoli mawili katika mchezo huu. Magoli manne haya yamegawanywa kwa watu wawili peke yao, ambao ni vijana wawili ambao wanaitamani michuano hii na kombe lenyewe. Sio mwingine ni Adolf Hamis na Ridwan Lizi. Goli nne is the Fine Group. George Magunga hapa amezungumza kwa uzuri kuhusiana na kitu ambacho anakifanya Fine Group. Shoot taratibu sana.
Ya, na ni kama wanataka kumove ama kuhama kwa kupiga pasi fupi fupi, lakini sasa unapofika kwenye maeneo kama haya,
Hamis Nanguka na nafasi nyingine, anapata goli la kwanza.
wow. Nikwambia Kiza, wakiendelea kuwaruhusu hao watu kuwasogelea watawaletea shida.
Na shida imesababishwa na Adolf Chaz, moja kati ya viungo bora kabisa mpaka sasa hivi katika mashindano haya ya Samia Celebrities and Companies Cup. Wakati tunazungumza nafasi gani ambazo wanazipata timu ya Fine Group, wakasema hold on, tutafanya kitu.
Ya, nilichokipenda kwenye goli hili ni kwamba bwana mdogo Adolf aligundua kabisa iko wapi nafasi iliyokuwa wazi. Baada ya kufika kwenye ile eneo, alichokuwa anasubiri ni
Mata anaipiga kutoka upande wa kushoto kwenda kulia,
Kinachonifurahisha ni kuwaona vijana ambao wanapata nafasi kwenye michuano wakionyesha userious wa kutosha, especially nimeona golikipa Faeni, sanaa ya hali ya juu katika uwezo wake wa kupasia, utulivu, maarifa, namna ambavyo ana provoke ama namna ambavyo anashawishi pressure ya wapinzani na kupiga pasi moja ambayo inawagawa katikati na kuwakuta viungo wa Faeni ni hatari kweli.
inaingizwa ndani ile, lakini refari anasema penalty. Imeshikwa kwenye boksi, hata mimi nimeona.
Hii ndio tafsiri ya ng'ombe wa maskini azai. Kipigo cha magoli 4.
Jezi namba 14 ambaye ni Moses Chaz
Golikipa ameona msinitanie, kama Trubin aliwafunga Madrid, why not me?
anakupiga mwenyewe. Hawa anataka kupiga kama ile alipiga Vanja Milinkovic Savic wa Napoli. Lakini
Ile ni kwamba tunafuzu au hatufuzu.
mshambuliaji wa kati ambaye ameingia anaitwa Yakini.
Mwambie wewe vipi bwana?
Kazi yako ni kulinda milingoti mitatu. Acha nifungue akaunti ya mabao.
Yamkini Yakini atafunga bao hili.
Na ili jukwaa la huku juu waga nalita jukwaa la watu kutoka Saudi Arabia.
Haya, tuende tukatazame penalti George Magunga tuone inakuwaje. Atatumia skill set namna gani Yakini. Anapiga Yakin!
Beautiful.
Chuma ya tano.
Goalkeeper licha kuwa na step nyingi za kucheza kwenye lango, lakini hazikumsumbua hata kidogo. Mshambuliaji aliyeingia ndani ya kipindi cha pili, jezi nambari 9, golikipa anashika kiuno, haelewi ni nini kinatukuta. Ni kama anataka mechi iishie hapa, lakini mwamuzi anamwambia tunafuata kanuni.
Sema we are cooked bro. Tumepikwa.
Golikipa Fayen ni mithili ya kiungo mchezeshaji.
Wote yani Woiso.
Kamera inawezekana ilikuongopea.
Haya, anapiga kule Haruna Pepe.
Cha maana amefanya Fayen, ndugu yangu Kiza. Woiso labda alikuwa anamaanisha kufanya uzembe ambao utaenda kuwaongezea goli la 6 na goli la 12 kwenye mashindano kwa Fayen.
Wakiwa wameruhusu moja peke yake.
Wonderful Kiza. Hii ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi kwenye haya mashindano na kuruhusu magoli machache zaidi, kwa maana goli moja mpaka sasa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.